Maandamano makubwa yamezuka katika jiji kuu la Nairobi leo Jumanne kufuatia kifo cha mwalimu na bloga mwenye umri wa miaka 31 Albert Ojwang aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi. Waandamanaji, wengi wao wakiwa vijana, walijitokeza kwa wingi katika eneo la Central Business District CBD wakibeba mabango yenye ujumbe wa kulaani mauaji na kudai haki. Kulingana na waandamanaji, Ojwang alikamatwa baada ya kutoa maoni ya kukosoa mamlaka, huku jina la naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat likitajwa mara kwa mara kama mtu aliyechochea kukamatwa kwake. Lagat, ambaye tayari ametangaza kujiondoa kwa muda kazini, anatuhumiwa kutoa maagizo yaliyopelekea kukamatwa kwa Ojwang, jambo ambalo limewafanya raia wengi wasioridhika wakisema hatua hiyo haitoshi na inahitaji uchunguzi wa kina pamoja na mashtaka rasmi dhidi yake. Taarifa za awali kutoka kwa polisi zilidai kuwa Ojwang alianguka na kujigonga kichwa akiwa katika selo ya polisi, lakini ripoti ya uchunguzi wa mwili iliyofanywa na serikali imekanusha dai hilo. Uchunguzi huo umebaini kuwa marehemu alipata majeraha ya nguvu kali yaliyosababisha kuvunjika kwa sehemu ya fuvu, kubanwa shingo na alama nyingi za majeraha mwilini, viashiria vya kushambuliwa kwa makusudi. Zaidi ya hayo, video kadhaa zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu wasiojulikana wakijaribu kuvuruga maandamano kwa kutumia nguvu, hali ambayo imezua hofu kuwa huenda kulikuwa na jaribio la kupunguza nguvu ya sauti ya wananchi. Wito wa haki kwa Albert Ojwang umeenea kote nchini kupitia mitandao ya kijamii kwa hashtags kama vile JusticeForOjwang, huku wanaharakati, wanasiasa na wanahabari wakitaka uwajibikaji wa polisi, uhuru wa vyombo vya habari na kulindwa kwa haki za raia. Hali bado ni tete jijini Nairobi, huku wananchi wakisubiri majibu kutoka kwa mamlaka kuu za usalama na serikali kuhusu hatua zitakazochukuliwa dhidi ya waliohusika katika tukio hilo. Kwa sasa hali ya tahadhari imetangazwa maeneo ya CBD, huku vikosi vya polisi vikiwa katika ulinzi mkali. Mashirika ya haki za binadamu yanatishia kuchukua hatua za kisheria iwapo haki haitatendeka. Familia ya Ojwang yaapa kutafuta haki hadi mwisho.